Karibu katika chaneli hii ambayo utajifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Sasa kuna baadhi ya kina mama wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba kwa nini katika kipindi chao cha ujauzito wanapata choo cheusi? Je, sababu gani ambayo inapelekea wao kupata choo cheusi katika kipindi chao cha ujauzito? Na tunajua kwamba kwa kawaida rangi ya choo ambayo mtu anatakiwa kuipata ni choo ambacho kina rangi ya kahawia au kitaalamu tunasema kwamba rangi ya brown. Rangi ya brown ndio choo ambacho mtu anatakiwa kutoa na choo ambacho anatakiwa kuwa nacho. Lakini choo kinapokuwa cheusi, hata ningekuwa mimi ningeweza kujiuliza kwamba kwa nini choo changu kinakuwa cheusi na inaashiria nini? Kwa nini choo hichi kinakuwa cheusi? Leo hii ningependa kuzungumzia kuhusiana na choo cheusi kwa mama mjamzito. Karibu kwenye somo. Kabla sijaendelea somo, kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel hii unaweza kusubscribe hapo chini. Pia kama ni mara ya pili unaweza kushare na wenzako ukajifunza kuhusiana na masuala ya mjamzito pia na mtoto mchanga kama nilivyosema mara ya kwanza. Sasa choo cheusi kwa mama mjamzito, kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kupelekea mjamzito akapata choo cheusi. Hasa nitaelezea leo hii sababu tano tu ambazo zinaweza zikapelekea mjamzito akapata choo cheusi, na inawezekana na wewe ni mojawapo ya kina mama wajawazito ambao wanapata choo cheusi. Sababu ya kwanza ambayo inaweza kupelekea choo cheusi kwa mama mjamzito ni matumizi ya dawa za kuongeza damu au vidonge ambavyo tunaita kwamba ni iron sulfate au vidonge ambavyo vinaongeza madini chuma kwa ajili ya kuongeza damu kwa mama mjamzito. Madini chuma unapokuwa unatumia huwa wakati mwingine hayafyonzwi vizuri kwenye mfumo wa chakula na mwisho wa siku yanaweza kapelekea rangi ya choo ikawa nyeusi. Kwa hiyo kwa yule ambaye anatumia madini chuma, usishangae unapoona kwamba choo chako kinakuwa rangi nyeusi. Ni hali ya kawaida na hautakiwi kuona kwamba inaweza kawa ni changamoto. Pia sababu ya pili inaweza kawa matumizi ya dawa ambazo zinapunguza kiungulia ambayo kitaalamu tunaita ni antacid. Unaweza kuwa unatumia aluminium hydroxide, magnesium hydroxide au bismuth ambazo zinaweza kapelekea choo kuwa cheusi, na inaweza kawa inakusaidia kwamba inapunguza kiungulia, maumivu kama kuwaka moto sehemu ya juu ya tumbo na sehemu ya chini ya kifua. Kwa kina baadhi ya kina mama wajawazito wanapata hali, na kuna baadhi ya watu ambao anakuwa tayari kuwa na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo unapotumia dawa hizi za kwa ajili ya kupunguza yale maumivu, huwa zinaweza kapelekea choo cheusi katika kipindi chako cha ujauzito. Haijalishi miezi mitatu ya mwanzo, miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwishoni ya ujauzito. Lakini pia sababu nyingine inaweza ni matumizi ya vyakula fulani ambavyo vinapelekea choo kuwa cheusi. Kuna vyakula ambavyo vinakuwa na rangi ambayo tunasema kwamba ni artificial color, ambazo zinaweza kapelekea mtu akapata choo cheusi, na hii inaweza kusababisha kwamba mtu akawa na hofu, kwa nini napata choo cheusi? Lakini kuna baadhi ya vyakula, kwa mfano kuna chocolate, kuna baadhi ya blueberries, na wakati mwingine hata ukitumia juisi ya zabibu inaweza kapelekea choo chako kikawa cheusi na mwisho wa siku ukaona kwamba kuna changamoto, kumbe hakuna. Lakini sababu inayofuatia sasa, ambayo sababu ya nne, inawezekana una ugonjwa wa vidonda vya tumbo, na una vidonda vya tumbo vya muda mrefu, unapata kiungulia, unatapika damu au unapata kiungulia cha muda mrefu, na vidonda hivi vya tumbo tayari ulikuwa utumii dawa, vinaanza kutoa damu, maana yake vina bleed. Mwisho wa siku kama vina bleed, vinaweza kapelekea choo chako kikawa cheusi, na hii inaweza kawa ni changamoto, unahitaji kufanyiwa vipimo vya haraka na kuweza kupewa matibabu. Kama unapata kizunguzungu, unaishiwa nguvu, umeishiwa damu, lakini pia una vidonda vya tumbo vya muda mrefu, unatakiwa kwenda hospitali kwa ajili ya kufanya vipimo mbalimbali na kupewa dawa maalum kwa ajili ya kutibu vidonda vyako vya tumbo. Lakini pia sababu ya mwisho ambayo ni ya tano, inaweza kawa ni sababu tu yoyote ile ambayo inapelekea mtu kuweza kutokwa damu kwenye mfumo wake wa chakula. Tunasema kwamba sehemu ya juu ya mfumo wa chakula kama inatoa damu, mwisho wa siku unaweza kupata choo ambacho ni cheusi ukilinganisha na kama damu inamiminika kwenye mfumo wa chakula sehemu ya chini. Kwa wale wataalamu wanafahamu kwamba above ligament of Treitz maana yake ni sehemu ya juu ya mfumo wa chakula, ndipo ambapo mtu akibleed au akitokwa damu katika mfumo wa chakula huo anaweza kawa na choo cheusi. Inawezekana wewe unatapika sana katika kipindi chako cha ujauzito, na unapokuwa unatapika unaongeza pressure kubwa sana kwenye tumbo. Ile pressure unayoongeza kwenye tumbo mwisho wa siku inaweza kusababisha ukapasua baadhi ya kuta za koo za chakula sehemu ya chini, na mwisho wa siku kuanza kutoka damu, ambayo kitaalamu tunaita ni Mallory-Weiss tear, ambayo inaweza kupelekea hiyo changamoto. Lakini pia inawezekana kuna shida ya ini, inawezekana kuna shida mbalimbali ambazo uko nazo, tunaita esophageal varices, ambazo mwisho wa siku zinaweza kupelekea damu ikawa inamiminika kutoka sehemu ya koo ikaingia tumboni na mwisho wa siku kupata choo cheusi. Kwa hiyo unapopata hali hii, kama una historia ya kuwa na vidonda vya tumbo au unatapika damu au unapata kizunguzungu au unaishiwa nguvu, unaishiwa damu, unatakiwa kwenda hospitali kwa ajili ya kufanya vipimo. Lakini kama huna dalili zote za kiungulia, dalili zote zile mbaya, unatumia madini chuma, mwisho wa siku unapata choo cheusi, hii isikuletee shida, ni hali ya kawaida kabisa kwa mama mjamzito. Lakini pia endapo kama unatumia dawa mbalimbali, kwa mfano kama bismuth, aluminium hydroxide au zile dawa ambazo zinapunguza acid, tunasema ni antacid.
Unaweza kupata hali hii na isikuletee changamoto yoyote katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini kama unatumia baadhi ya vyakula kama nilivyosema chocolate, blueberries na kuna baadhi ya vyakula vingine vinaweza kupelekea hii changamoto. Kwa kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, lakini pia usisahau kunitembelea kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram ambao unaandika dr.Mwanyika. Pia unaweza kunifuatilia kwenye group la WhatsApp ambao unalipia ada kulingana na uwezo wako. Unaweza kukaa wiki mbili, wiki moja na mwisho wa siku kama miezi miwili, mitatu au mwaka mzima. Karibu sana na asante sana.